Karibu sana mpenzi mtazamaji katika Diko Diko Viwanjani, kuna mimi Emmanuel Terer na vile vile mfasiri katika lugha ya alama Tracy D. Lakini kabla tuendelee mbele, Kibet, karibu sana.
Nashukuru.
We ni shabiki wa timu gani katika Euro?
Ufaransa.
Sasa wakati Ufaransa inacheza na Ujerumani, uko na mtanzuko kama watu wengine?
Ah, hamna, kwa sababu ukiangalia mashabiki wote wa Chelsea wanamtakia sana N'Golo Kante Ballon d'Or. Kwa hivyo wakishinda Euro, akuja ashinde Super Cup, basi wasipompea Ballon d'Or watakuwa wanamuibia kama walivyomuibia Franck Ribery.
Na bila shaka tunasubiri kuona itakuwaje, lakini mechi ya jana tulishuhudia kuna kakasi ilifanyika na vile vile kupigana. Kuna mechi moja ukifuatilia utapata kufahamu kuhusiana na hilo, lakini karibu sana kupitia 111444111 tuzungumze pamoja. Tayari Italia imekwenda katika raundi 16 bora. Tutasubiri itakuwaje. Uturuki naye imesanzuka ni kama imekwenda zao, lakini sasa tupate madoido papo hapo tushike kabla tuelekee kwake Cedric Ronja ambaye alikwenda kutafuta maoni ya Wakenya kuhusiana na swala zima la Euro na vile vile WRC.
Ukiangalia kitu ambacho kimesaidia Italia ni uzoefu. Kuna wale wachezaji ambao wana experience. Mzungumzie mtu kama Ciro Immobile na mchezaji Insigne.
Chiellini vile vile alikuwepo.
Giorgio Chiellini, yupo mchezaji Locatelli. Ni watu ambao wana uzoefu. Ukiangalia miaka yao 30 kupanda, ni wachache sana ambao wako kwenye miaka 20. Ukiangalia wana pia ubora wa Donnarumma. Kile kikundi ambacho wapo ni wanyonge zaidi ya wanyonge. Unamzungumzia Wales, unamzungumzia Uturuki. Mturuki amekuja kule, wachezaji wake ni wawili tu ambao wanacheza soka nje ya taifa lao, yule Calhanoglu na yule mchezaji Soyuncu, kumaanisha kwamba ukija Euro unafaa kuwa na wachezaji kadha wa kadha ambao wana uzoefu nje ya ligi yako.
Katika soka kimataifa.
Ukija Euro utapigwa.
Bila shaka tuendelee na maoni ya Wakenya baada ya Kibet kukamilisha hii, tupate kutoka kwa Cedric Ronje. Pepe amecheza mechi 334 na baadaye mataji matatu ya La Liga. Miaka yake ile akicheza alifanya vizuri sana kama mchezaji, ijapokuwa anasema kwamba hakushiriki mechi katika taifa lake.
Ukiangalia Pepe wakati ambapo alikuwa anatoka kule Brazil akielekea kule Ureno, alifika Ureno, akafika kule alikuwa na njaa sana, alikuwa mkimbizi, hakuwa na kitu chochote. Sasa akaenda kwenye hoteli fulani, akaulizwa, akamuuliza mwenye hoteli, akamuuliza kwamba kuna chakula. Mwenye hoteli akamwambia kunayo, lakini kama una pesa basi siwezi kupea. Pepe akaondoka, lakini dakika moja baadaye akamwita akamwambia shika hivi vyakula ukule. Kule kwao Brazil alisema hata wairudi kwa sababu hakuna mtu mwenye
anaweza jitolea mhanga kumpatia vyakula, jambo ambalo ilimfurahisha kweli kweli.
Kweli.
Chelsea, kabla tuondoke, kuna shabiki anaitwa Brian kutoka Mombasa anataka kujua sana kuhusiana na Chelsea. Kuna wachezaji ambao wanatarajiwa kuja, lakini kuna moja nafikiria ni ndoto ya Chelsea.
Kuna mchezaji kwanza yule beki mahiri wa Inter Milan, Achraf Hakimi, mtoto wa Morocco. Nafikiria kwamba atakuwa anatoa kwa sababu tayari Chelsea wanaongea na wale maajenti wake ili kumsaini, na kuna mmoja ambaye ni ndoto ya almasi, akija basi timu zote zitakuwa zinaumia.
Erling Braut Haaland akitua katika timu ya Chelsea na nadhani kwamba itakuwa fahari sana mmetoa, lakini kumbuka kwamba Jadon Sancho pia Manchester United ina mwaya mwaya kulenga huduma zake apate nafasi ya kucheza katika timu hiyo.
Erling Braut Haaland. Shida ni kwamba United wameanza kulegeza. Hawa wanatoa milioni 76, euro milioni 76. Liverpool ndio hao wanakuja na euro 80, milioni 80. Na wakilegea basi Liverpool watakuwa na mchukua.
Baada ya kutaja hilo, Norwich Liverpool wataanza katika awamu hiyo. Maoni yako?
Norwich na Liverpool itakuwa ni mechi ngumu, Norwich watashinda.
Asante sana Kibet kwa kuja siku ya leo, nashukuru sana. Umekuwepo kupiga picha binti moja kwenda kwa jina la Linet na vile vile Baba Shen tumemwita hivyo leo, na vile vile Bwazizo amekuwepo kuhakikisha kwamba tunakwenda mubashara kupitia kikosi chake kizima hicho, na vile vile mfasiri katika lugha alama amekuwepo Tracy Dorcas. Kibet, asante sana kwa kuja. Jina langu ni Emmanuel Terer, salia na Mwenyezi Mungu.